Mtazamaji, karibu katika makala inayoangazia visa kadhaa alivyokutana navyo hayati baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wa harakati za kupigania uhuru. Kwa msaada wa mtandao, mimi ni mwandaaji na msimulizi wako Esau Godwin. Endelea kusubscribe Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Siku ya 13 ya mwezi wa 4 mwaka 1922, pembezoni mwa Ziwa Nyasa alizaliwa shujaa wa taifa la Tanzania na Afrika kwa ujumla, hayati baba wa taifa la Tanganyika, sasa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ushujaa wake ulianza kujidhihirisha pale alipoamua kujiuzuru ualimu kwa lengo la kuwa huru kufanya harakati zake za kuwakomboa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Alijiuzuru ualimu na kuzunguka nchi nzima Tanganyika kuzungumza na watu wa kawaida na machifu ili kuleta uhuru na kufanikisha Tanganyika kupata uhuru bila umwagaji wa damu. Katika harakati zake, Mwalimu Nyerere amepitia visa kadhaa, mfano wake ikiwa ni mwaka 1958 Mwalimu Nyerere alishtakiwa kwa kosa la uchochezi kutokana na makala aliyoiandika kwenye gazeti la chama cha TANU lililoitwa Sauti ya TANU. Alipatikana na hatia na kuhukumiwa kwenda jela miezi 6 au shilingi 3,000 za Kitanzania wakati huo. Baada ya Nyerere kukerwa na unyanyasaji wa kisiasa wa serikali ya wakoloni, Jumanne ya Mei 27 mwaka 1958 aliamua kuandika makala katika gazeti la Sauti ya TANU akiwashutumu wakuu wa wilaya wawili kwa kuwaita washenzi na waharamia. Ingawa Nyerere alipewa nafasi ya kulipa fine na hivyo kuachiwa huru, lakini si wote waliokuwa na bahati kama yeye kwenye kesi hizo za uchochezi zilizofunguliwa na serikali ya wakoloni. Tukio lingine ni lile lililofanyika mkoani Mbeya wakati wa harakati za kupigania uhuru. Katika nyumba ya mwenda zake Zainab binti Matola, eneo la Soko Matola linalopatikana jijini Mbeya, inaaminika kuwa ndiyo sehemu ambayo hayati Mwalimu Nyerere na jopo lake walikuwa wakifikia na harakati za kuikomboa Tanzania wakati huo Tanganyika. Katika tukio ambalo huenda Mwalimu asingeweza lisahau ni pamoja na tukio la Mwalimu kuvishwa nguo za kike na kutoroshwa kupitia mlango wa nyuma wa nyumba ya mwenda zake Zainab binti Matola baada ya maafisa wa serikali ya kikoloni kushuku uwepo wake kwenye nyumba hiyo. Bado haijulikani nini kingetokea endapo Mwalimu angekamatwa usiku huo.
Na mtazamaji wa Umoja TV, hapa ni nyumbani kwa hayati Zainab binti Matola. Kama unafahamu au unasikia jina Soko Matola linatokana na huyu bibi yetu sisi unaweza kusema, lakini ni mwanamama ambaye alipambana kwa kiasi kikubwa katika historia ya Mwalimu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere za kupigania uhuru. Unaambiwa kwamba alikuwa akifika mkoani Mbeya, hii nyumba ndio nyumba ambayo alikuwa akifikia na kupanga mikakati. Na unafahamu kwamba kulikuwa kuna historia kwamba Mwalimu kuna siku alifika hapa na baada ya wakoloni kumtafuta ili kutaka kumdhuru, basi huyu binti Matola pamoja na kushirikiana na watu wengine waliamua kumtorosha kupitia mlango huu wa nyuma na kumtorosha kuelekea maeneo mengine, huku wakiwa wamembadilisha muonekano wake, wakiwa wamemvalisha mavazi ya kike. Unafahamu Mwalimu alikuwa mwanaume, lakini wakamvalisha mavazi ya kike, wakampiga na ushungi, wakamtorosha kupitia uelekeo huu.
Nyerere ni kati ya viongozi wachache wa Afrika ambao wameacha madaraka kwa hiari baada ya kutawala kwa muda mrefu, akiwa bado anapendwa na wananchi walio wengi katika nchi. Mwishoni mwa maisha yake, Nyerere aliishi kama mkulima wa kawaida kijijini kwake Butiama. Alifariki Oktoba 14 mwaka 1999 na kuzikwa kijijini kwake Butiama. Mungu alitoa, Mungu akatwaa, jina lake lihimidiwe.
Na huu ndio muonekano wa mbele wa nyumba ya hayati Zainab binti Matola, mwanamama ambaye alijitoa kwelikweli enzi za Mwalimu Nyerere kupigania uhuru wa Tanganyika. Kipindi hicho alikuwa akifikia hapa na zile stori zote, mipango yote ilikuwa inapangwa kutokea hapa, na huu ni upande wa mbele wa nyumba hiyo. Mimi naitwa Esau Gorin, usikose kufuatilia mfululizo wa makala mbalimbali kuhusu kumbukizi ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama bado hujasubscribe Umoja TV, fanya hivyo, lakini pia tembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi naitwa Esau Gorin.